Dabi ya Tanzania. Unajua kuna dabi ya Tanzania afu na dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo ni Dar City pamoja na Madunduka, ndo dabi ya Kariakoo. Dabi ya Tanzania ni kukutana Azam pamoja na Yanga. Jambo tunakuja tunapiga kelele vile vile ndani ya msimu. Unakumbuka ilivyoanza Ngao Jamii, ni mtu wa kwanza kupaza sauti changamoto za marefali. Kama unakumbuka tukopo Tanga nayo nikwambia hawa marefali wana changamoto kubwa zaidi katika mpira wa nchi yetu. Lakini sauti haikupazwa kabisa, watu walikaa kimya. Ilivyoanza ligi kuu nikasema nakaa kimya. Nyinyi waandishi mkapaza sauti, mkaona changamoto za marefali. Marefali ambao Simba point karibia 6 wote wamefungua na TFF pamoja na bodi ya ligi. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake kuwa manake wale marefali walikuwa wanapendelea nani? Madunduka. Lakini tuje kuna mechi. Mechi ilikuwa ni bora kuliko mechi yoyote. Kipindi cha kwanza umeona, kipindi cha kwanza tulikuwa tunasoma, kipindi cha pili tukaanza kufungulia zile booster. Umeona mwenye kichwa kuta Azam. Tumesema hivi, narudia tena mbuzi. Na hii tusaidiane katika nchi hii. Na tufanye mjadala ambao wa wazi ili wananchi wapate maarifa. Tumesema katika nchi hii hakuna mchezaji wa kigeni ambaye amekuja kumzidi Aziz Ki. Narudia tena, hakuna mchezaji wa kigeni ambaye amekuja kumzidi Aziz Ki. Na nakupa rejea moja ambayo utaweza kunielewa. Nimesema hivi mwaka 94. Mwaka 94 mchezaji bora anaitwa George Weah. Unakumbuka? Yeah. Alishindwa kuwasaidia Liberia kwenda mataifa huru Afrika, lakini alipiga goli 19 kwa AC Milan. Alitoka Monaco kwa Arsene Wenger akaenda AC Milan akapiga goli 19. Akachaguliwa mchezaji bora wa dunia. Lakini acha na hivyo, 2006 Cannavaro anashindwa kusaidia Juventus kwenda finali, anatoa na Arsenal mwaka 2006. Lakini Cannavaro anasaidia Italia inakuwa bingwa kombe la dunia mbele ya nani? Mbele ya Zidane, mbele ya Ufaransa. Unaelewa sijui? Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio inaonekana mchango wa Cannavaro ni mchango mkubwa zaidi, kwa sababu katika mashindano makuu Aziz Ki msimu wa kwanza anakuja namba zake, anakuwa na goli 10 plus pamoja na assist nyingi. Chama anakuja katika msimu wa kwanza alikuwa na goli 8, unaelewa sijui? Lakini Aziz Ki msimu wa kwanza anakuja anasaidia Yanga vikombe vitatu. Aziz Ki msimu wake wa kwanza anakuja anasaidia Yanga kucheza finali. Unaelewa sijui? Huu angalia mchango mpaka pa finali akimchukua Chama. Chama miaka yake yote ambayo amecheza Tanzania, kwa sababu sehemu nyingine hawezi kumchukua Misri amefeli, hawezi kumchukua Morocco amefeli, hawezi kumchukua Zambia amefeli, si ndio? Misimu yake yote mitano ya Tanzania amepeleka Simba kwa finali kwa kila kawaida. Mchezaji ambaye amesaidia Yanga kupeleka finali, ambaye amesaidia Yanga kupata vikombe vitatu, na mchezaji ambaye amesaidia Simba kwenda robo finali, yupi ni bora?
Kwenye mpira si kuna bahati.
Aya, brother, mimi nazungumza bati hapa, tunazungumza namba, tunataka tuwasaidie watu. Yaani nani bora? Nimekwambia hivi, Jejuana kwa bora kwa sababu amesaidia AC Milan imekuwa bingwa mpaka finali, unaelewa sijui? Cannavaro kwa bora anasaidia mpaka Italia finali, unaelewa sijui? Ili tujue kati ya Aziz Ki na Chama nani bora, kwa hizo namba nani bora? Hatutaji kwenda shule. Tuwasaidie ambao wanasikiliza na tuwasaidie jamii yetu. Nani bora kwa kila kaida?
Kwa maana Chama amewapa mafanikio Simba kwa muda wote aliokaa.
Brother, mafanikio yapi? Robo finali ni mafanikio brother.
Mataji manne ya ligi.
Brother, tunazungumza hivi, tunazungumza msimu wa kwanza. Mataji yanayosaidia nini brother? Nimekuambia finali ya Kafu. Nimekuambia hivi, Juventus inashindwa kwenda kucheza Juventus inashindwa kucheza finali ya Champions League, ni kombe dogo. Lakini kwa sababu huyu ametoa mchango mkubwa zaidi katika kombe la dunia, Cannavaro anakuwa mchezaji bora kwa sababu Zidane alifanya vizuri sana katika Champions League katika msimu 2006. Au umeshasahau nyie? Tunazungumza hizo namba, nani bora brother mbuzi? Usione aibu.
Kwa hiyo Aziz Ki,
Haujajibu swali, nani bora? Ukisema huyu bora, mimi na tunaendelea safari, nani bora?
ina maana Aziz Ki anatoa darasa kwa viungo wengine wote akiwemo Chama.
Aziz Ki sio Chama tu. Hakuna takataka yoyote, hakuna kiungo yoyote, mchezaji yoyote wa kigeni ambaye amekuja amefanya mambo makubwa kama Aziz Ki. Hakuna. Hizo nimetoa namba, tubishane kwa namba, tubishane kwa mafanikio. Lakini tumemaliza hii mechi, maana yake kwa ni mechi ngumu zaidi. Tuna mechi inafuata na Singida. Tuna mechi inafuata na Madunduka, si ndio? Hii tumetoa statement kwa timu ambazo zinakuja. Singida akiona hii mechi wanaweza singize timu. Lakini tunaambia hii